Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ni ipi hukumu ya kufanya maandamano katika nchi isiyokuwa ya Kiislamu? Swali hili linajibiwa na mmoja katika wanawachuoni, Fadilatu Sheikh Abdullah bin Abdir-Raheem al-Bukhari hafidhahullahu ta'ala.
أولا قبل أن تسأل هل يجوز إقامة ذلك في بلاد الكفر، قل هل يجوز إقامة المظاهرات أصلا في الشرع؟
Anasema Allah mhifadhi, kabla haujauliza kuwa je, inaruhusiwa kuyafanya hayo maandamano katika nchi za kikafiri, ilitakiwa uulize hivi: je, hayo maandamano yanaruhusiwa katika sheria, yani ya Kiislamu?
لأن هذا الحكم لا يختلف في بلاد الإسلام أم في بلاد الكفر، الحكم واحد.
Hiyo ni kwa sababu hii hukum haitofautiani, ni sawasawa ni katika nchi za Kiislamu au katika nchi zisizokuwa za Kiislamu. Hukumu ni moja,
قد بينا مرارا أن هذا ليس من هدي الإسلام، أعني إقامة المظاهرات والاعتصامات وغير ذلك، ليس من الشريعة في شيء.
na tumeelezea mara nyingi, yani hapo kabla, ya kwamba jambo hili sio katika njia na mwenendo na muongozo na uongofu wa Uislamu. Na maanisha kufanya haya maandamano na migomo na mfano wa hayo. Haya hayahusiani na sheria kwa chochote, yani sheria ya Kiislamu iko mbali na haya kabisa.
وتكلم العلماء في هذا وألفت كتب في هذا، وكتب شيخنا العلامة الناقد الناصح الأمين شيخنا الشيخ ربيع حفظه الله مبينا حكم المظاهرات في الشريعة الإسلامية، وغيره من أهل العلم كتبوا أيضا وتكلموا.
Maulama wamelizungumza hili jambo na vitabu vimeandikwa kuhusiana nalo, na shekhe wetu Al-Allama An-Naqid An-Nasih Rabi' rahimahullah ameandika kuelezea hukumu ya maandamano katika sheria ya Kiislamu, na wengineo katika maulama pia wamezungumza na wameandika yani juu ya jambo hili.
فالأمر بين وظاهر. كونك في بلاد الكفر لا يعني لك أن تفعل أمرا لا يجوز في الشرع. ومن ظن أن الاعتصامات والمظاهرات هي سبيل النصر، كم الذين خرجوا سنوات وطوال ومرات وكرات ما رجعوا إلا خائبين، ما رجعوا بشيء. حتى ولو رجعوا لا يعني أن هذا الفعل يعني ماذا مسوغ له شرعا أبدا.
Kwa hiyo jambo liko bayana na liko wazi, na swala la kuwa wewe unaishi katika nchi isiyokuwa ya Kiislamu haimaanishi ya kwamba inaruhusiwa kwako wewe ufanye jambo ambalo haliruhusiwi katika sheria. Na yeyote mwenye kudhani ya kwamba maandamano na migomo na mfano wa hayo ni njia ya kupata nusra, yani na ufumbuzi wa tatizo au matatizo, basi ni wangapi ambao wametoka nje na wakaandamana kwa miaka mingi na mara nyingi na mara nyingi tena na tena, hawakurudi isipokuwa wamefeli bila kufaulu. Hawakurudi wamepata chochote, na hata kama wangepata chochote, hiyo haimaanishi ya kwamba hili tendo linaruhusiwa katika sheria abadan.
فلا تفعل، ولا يجوز لك أن تحث غيرك أن تفعل، بل ولا يجوز لك أن تعتقد أن هذا يجوز في بلاد الكفر دون بلاد أهل الإسلام، لأن هذا الفعل ليس من الشريعة في شيء.
Basi usifanye, yani usishiriki hayo maandamano, na wala hairuhusiwi kwako wewe kumshawishi na kumhamasisha mwingine afanye na ashiriki hayo maandamano, Bali hairuhusiwi kwako wewe uamini ya kuwa hili jambo linaruhusiwa ikiwa ni baina ya makafiri na katika nchi ambazo si za Waislamu, kwa sababu hili ni jambo ambalo halihusiani na halipo kabisa, halikubaliki kabisa katika sheria.
وقد ذكرنا لكم فيما مضى أن بعضهم أورد على شيخنا الشيخ محمد العثيمين رحمه الله أنه لو أذن ولي الأمر، يعني يسمح بالمظاهرات، قال هي أصلا لا تجوز، هي لا تجوز أصلا، ولو أذن بها فلا طاعة لمخلوق في معصية الخالق، إنما الطاعة في المعروف. بارك الله فيك.
Na tumeshawatajia ya kwamba baadhi yao hawa wanaouliza kuhusiana na maandamano walileta swali kwa shekhe wetu Muhammad Al-Uthaymin rahimahullah, wakisema vipi yani kuyafanya hayo maandamano ikiwa mtawala ataruhusu? Basi akajibu Sheikh Muhammad bin Uthaymin rahimahullah, hili halijuzu aslan katika asli yake, hata kama atayaruhusu hayo maandamano. Basi hakuna utiifu kwa kiumbe katika kumuasi muumba. Hakika utiifu ni katika lile ambalo ni zuri na wema. Allah awabarikini.